Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo tunaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Juma Lokole bana, ambaye kwanza ni mtangazaji wa Wasafi FM, lakini pia mtu wa karibu na dada yake na Diamond, hapa anamzungumzia Esma Platnumz, lakini vile vile ni mtu wa karibu sana na bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi, kumshusha kichambo mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba ukaribu bwana mkubwa Juma Lokole na mzee mzima Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi, lakini pia ukaribu wa bwana mkubwa Juma Lokole na dada yake na Diamond, hapa anamzungumzia Esma Platnumz, umetokana na bwana mkubwa Juma Lokole bana kuwa na support masuala ya ndoa jinsia moja. Ndio maana Diamond amekuwa akimpenda sana mzee Juma Lokole kwa sababu kipindi fulani hivi Mange Kimambi alisha kuzungumza kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na mara kadhaa amekuwa akionekana katika huo muonekano wa kusupport ndoa ya jinsia moja, kwa maana kwamba venye jinsi ambavyo anapokuwa jukwani anavyokatika, lakini pia aina ya maisha yake ambayo anaishi bwana mkubwa Diamond, ikiwemo kusuka na mambo mengi sana ambayo Diamond amekuwa akionekana. Dhahiri sheria kwamba Mange Kimambi alizungumza sio kwamba Diamond amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa maana kwamba kuna pesa ambazo amekuwa akizipata. Na kwa upande wa Tanzania bana, Diamond imeonekana kwamba mtu wake wa karibu ambaye amekuwa akifanya naye hayo mambo ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja ni mzee mzima Juma Lokole ambaye ni mfanyakazi wake wa kwenye redio yake ya Wasafi FM. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Hii ni kama kutoboa siri vina baadhi ya mashabiki kama vile waliunga mkono kile ambacho kwa kizungumza mwanadada Mange Kimambi, lakini vile vile wamezungumza sio kwamba hiki ambacho amezungumza Mange Kimambi ni kitu cha kweli bwana, kwa sababu Diamond dhahiri sheria kwamba amekuwa akionekana akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Sio hii tu, hata mwanadada Zuchu ambaye ni mtu wa karibu bwana mkubwa Diamond mara kadhaa amekuwa akionekana na baadhi ya viatu ambavyo vimeonekana kwamba kama vile vya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja, lakini vile vile mavazi ambayo amekuwa akiyavaa mwanadada Zuchu naye pia imeonekana kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini pia hata mamake na Diamond ilionekana kipindi fulani hivi alivalia nguo ambazo zimekuwa zikionesha ule upinde, kwa kwamba kama vile ile bendera kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa dhahiri shida kwamba familia nzima ya bwana mkubwa Diamond imekuwa ikifanya hayo mambo ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Ni kauli ambazo walizungumza baadhi ya mashabiki. Hii ni kuunga mkono kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kumuhusu bwana mkubwa Diamond, lakini pia kumuhusu mzee mzima Juma Lokole, kwa kwamba kuonekana kwamba Juma Lokole anasupport masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini pia kama haitoshi, mzee mzima Maudhinde all the way from Zanzibar, huyu bana amekuwa naye pia akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kipindi fulani hivi alizungumza sio kwamba Juma Lokole ni mtu wao, kwa maana kwamba ni mwenzao, kwa maana kwamba naye pia amekuwa akisupport masuala ya ndoa ya jinsia moja. Kwa dhahiri kwamba kwa hiki ambacho amekizungumza Maudhinde, lakini pia kwa kile ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi, itoshe tu kusema kwamba mashabiki walikubaliana na hili kusema kwamba ni kweli bana Juma Lokole amekuwa anasupport masuala ya ndoa ya jinsia moja kwa hizi ambazo zimezungumzwa. Lakini vile vile kwa mambo ambayo amekuwa akionekana nayo mzee mzima Juma Lokole mara kadhaa, aina ya mavazi ambayo amekuwa akivaa, lakini pia muonekano ambao amekuwa akijiweka, kwa maana kwamba lifestyle ya mzee mzima Juma Lokole, dhahiri shahiri kwamba iliwathibitishia baadhi ya mashabiki kusema kwamba ni kweli bana bwana mkubwa Juma Lokole amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na ni kitendo cha aibu kwa sababu nchi yetu ya Tanzania bana haisupport hayo mambo ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa dhahiri shahiri kwamba Juma Lokole inabidi aone aibu, aache huu mchezo ambao amekuwa akiufanya. Sasa kufunika kombe mwaramu apite. Juzi kati hivi tuliona dada yake na Diamond, hapa namzungumzia Esma Platnumz ambaye ni mtu wa karibu sana na bwana mkubwa Juma Lokole, aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, alimposti mtoto wa Juma Lokole ili kuziba midomo kwa wale wote ambao wamekuwa wakizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Juma Lokole amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na kumposti yule mtoto kusema kwamba huyu mtoto ni Juma Lokole, na wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya Juma Lokole kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, aibu iwashuke, kwa maana kwamba ni mtu gani ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja alafu ana mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho walikitengeneza ili ionekane kwamba Juma Lokole ni mtu lijali, kwa maana kwamba hasupport masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini kwa kile ambacho alikizungumza Mange Kimambi, kwa kile ambacho amekizungumza Maudhinde na mambo ambayo amekuwa akionekana nayo bwana mkubwa Juma Lokole, dhahiri shahiri kwamba mashabiki kama vile imewawia vigumu sana kuamini na kusema kwamba huyo mtoto bana sio Juma Lokole. Otherwise labda Juma Lokole aende kupima DNA alafu ashare public ili kila mtu aone kwamba ni kweli huyu mtoto ni wa kwake. Lakini kama hajaenda kupima DNA, itakuwa ngumu sana mashabiki kuamini kwamba Juma Lokole asupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa kile ambacho alikizungumza Mange, lakini pia kwa Kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Mauzinde ambaye naye pia amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Sasa baada ya hizi mbilinge mbilinge, baada ya hizi vuta nikuvute baina ya mashabiki, lakini pia dada yake na Diamond kumtetea bwana mkubwa Juma Lokole, mke wake wa zamani Juma Lokole ambaye pia alizungumza naye kusema kwamba Juma Lokole asupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa wale ambao hawaamini kwamba Juma Lokole asupport masuala ya ndoa jinsia moja, basi wamjaribu ili wafundishwe kwa wengine. Watu wamekuwa hawaamini hivi. Sasa siku ya jana mzazi wa Juma Lokole kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari huko Tanzania, alimjibu mwanadada Mange Kimambi ambaye yeye ndiye mwanzilishi wa haya yote, mpaka wa mashabiki kuonekana kwamba amekuwa akiunga mkono kile ambacho amekuwa akizungumza kwa kumwambia kwamba nimechoka kuitwa na support masuala ya ndoa jinsia moja kwa muda mrefu, kwa hiki ambacho mmekuwa mkinizungumza, kwa vile ambavyo mmekuwa hamna uhakika, basi itoshe tu kusema kwamba aminini kile ambacho mnaamini, na kama mnaona kwamba mimi nafaidi kwa hiki ambacho nakifanya cha kusupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa kwamba kuna hela ambayo nimekuwa nikipata labda kuna namna ambavyo nimekuwa nikifaidi kwa nyinyi ambavyo mnaona, basi na nyinyi mfanye ili pia mfaidi kama ninavyofaidi mimi, kwa sababu imeonekana kwamba kama vile ninachokifanya kimekuwa kikiwauma, kwa sababu hamna uthibitisho, lakini mmekuwa mkizungumza tu mara kadhaa kwa mtandao wa kijamii, na mimi ni mtu wa mitandao, kwa hiyo ni ngumu sana kuendelea kufuatilia kile ambacho nimekuwa kikizungumza. Ndio maana mara kadhaa nimekuwa nikiangalia, alafu mwisho wa siku naacha, kwa maana kwamba siwezi kufuatilia kile ambacho nimekizungumza kutokana na uwezi kushindana na mitandao, kutokana na mitandao inaweza kuandika kile ambacho inajisikia. Alimaliza kuzungumza bwana mkubwa Juma Lokole na kumwambia Mange Kimambi na wale wote ambao wamekuwa wakimuunga mkono Mange Kimambi kwamba kama wanaona Juma Lokole anafaidi masuala ya kusupport ndoa ya jinsia moja, basi na wao wasupport ili isiwe mzozo mingi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ikumbuke tu kwamba kipindi fulani bwana mkubwa Juma Lokole alisha kutoboa siri na pia kusema kwamba Mange ambaye amekuwa akimzungumzia Juma Lokole anasupport masuala ya ndoa ya jinsia moja, hata babake Mange kabla hajafa alikuwa akisupport hayo mambo, na kilichomuondoa duniani ni kwamba skendo ya kusupport masuala ya ndoa ya jinsia moja ilipelekea kumpa stress na kuondoka duniani. Lakini vile vile alizungumza Juma Lokole kwa kutoboa siri kusema kwamba hata mtoto wa Mange Kimambi yule mtoto wa kiume naye pia amekuwa akisupport masuala ya ndoa ya jinsia moja. Kwa hiyo yeye Mange amekuwa akiona boriti iliyokuwa kwenye jicho la wenzi, lakini lile boriti ambalo lipo kwenye jicho lake huwa halioni hilo. Ni kauli ambayo pia alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole. Yote haya kutengeneza mazingira naye pia kumchafua madada Mange Kimambi ambaye kila siku amekuwa akimchafua kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na skendo za kusupport masuala ya ndoa ya jinsia moja na bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media. Bwana, jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya kile ambacho amekizungumza bwana mkubwa Juma Lokole? Unahisi kwamba ni kweli Juma Lokole amekuwa akisupport masuala ya ndoa ya jinsia moja au Mange Kimambi amekuwa tu akimchafua kwa mitandao ya kijamii ili aweze kujipatia umaarufu? Drop your comment hapo chini kwenye comment section kuhusu bwana mkubwa Juma Lokole. Baada ya kudrop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.